Amen, amen, amen. Bwana wabariki sana. Kama bado tumesimama hivyo kila mmoja. Taongoza kipindi hiki, mtanivumilia kidogo. Tutasoma pamoja naye.
Sorry. Ndipo Sulemani akanena, Bwana, nitarudia. Ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene, lakini nimemjengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele. Mfalme akageuza uso wake, akawabarikia mkutano wote wa Israeli, na mkutano wote wa Israeli wakasimama.
Baba, kwa jina la Yesu, kwa mkutano wote wa Israeli uliosimama, kwa mamlaka tuliyopewa chini ya jua kama makuhani juu ya madhabahu, tunawabariki siku ya leo kwa kazi njema ambayo uliwazungumzia wamefanya. Utukufu kurudie, e Bwana. Jina la Yesu tunabariki.
Tena Sulemani akatakasa. Nitasoma. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kuitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. 15. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Baba, wewe ni Mungu uliye juu mbinguni, ya kwamba masikio yako kuanzia leo sasa yatafunguka na macho yako pia yataangalia mahali yako. Lolote utakaloliomba si nyumba tena, bali imefanyika madhabahu. Utakaposikia na utende, utukufu kurudie. Kwa Yesu tumeomba na kushukuru. Haleluya. Kama bado umesimama hivyo, lakini nimemchagua Yerusalemu jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli. Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ulikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako. Lakini si wewe utakayemjengea nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Huenda mababu zetu walitamani kufanya hii kazi, lakini hawakuwezeshwa kulingana vile Mungu mwenyewe anajua moyo wa wanadamu. Ndio imempendeza wewe na mimi tulio hapa kwamba Bwana atupe uwezo wa kufanya hii kazi. Lakini sio sisi tunaanza. Ilianza na yale mambo Mungu alizungumza na mababa zetu. Basi Bwana ametimiza neno lile alilonena. Nami nimesimama mahali pa Daudi baba yangu kwa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli kama Bwana alivyoahidi. Nami nimeijenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Hii nyumba tumeijenga kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Ndimo nilimoiweka hilo sanduku ambalo ndani yake mna agano la Bwana alilolifanya na wana wa Israeli. Hapa tumeweka agano la Bwana ama sanduku la Bwana ambayo kwa sasa ni neno ama Biblia ya Mungu. Akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akanyosha mikono yake, maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba urefu wa mikono 5 na upana wake mikono 5, kwa kwenda juu kwake mikono 3, na kuisimamisha katika ua. Akasimama juu yake akapiga magoti mbele za mkutano wote wa Israeli, akainua mkono yake kuelekeza mbinguni. Haleluya. Kwa hivyo naomba wa viongozi msaidie kidogo tu kusongesha hii meza mbele kidogo tu, kidogo tu. Bwana wabariki. Haleluya.
Amen.
Kwa ile mwenye ako na uwezo, naomba tu mahali penye uko na upige magoti chini, mahali tu penye uko. Wewe Mungu uliye hai, tumenyenyekea na tumepungua ili ya kwamba wewe uinuliwe.
Jina la huduma lina maana, majina yetu yana maana, lakini kwa leo kwa madhabahu haya, majina ya huduma, majina yetu haina faida, Baba, haitamuokoa yeyote. Na nyenyekea kwamba hii madhabahu inuliwe, e Bwana, kazi yako ikatendeke mahali hapa, utukufu kurudie. Wacha ili kanisa lijulikane, si kwa sababu ya jina, bali ni kwa kazi yako ambayo unaenda kutenda. Na inamisha vichwa vyetu kama makuhani pamoja na watakatifu wote, e Bwana, tukisema asante, umetufikisha umbali huu. Imekuwa safari ndefu, hatuna budi kushukuru na kukuabudu, e Bwana. Asante unapobariki madhabahu haya, utende kama Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Simama tu tunapomalizia. Bwana ni mwaminifu. Basi sasa, e Bwana Mungu wa Israeli, uthibitishe neno lako ulilomwambia mtumishi wako Daudi. Lakini Mungu, je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama, mbingu na mbingu za mbingu hazikutoshi, seuze nyumba iliyojengwa na mwanadamu. Walakini umwangalie mtumwa wako atakayeomba na kusihi, e Bwana Mungu wangu, usikie kilio na maombi anayoyaomba mtumishi wako mbele zako. Baba wa mbinguni, mtumishi wako atakaposimama hapa na aombe lolote, Mungu wa Israeli, Mungu wa mababa zetu, ukasikie na ukatende kama Mungu. Kwa jina la Yesu, kanisa sema amen. Uyasikie atakayokusihi mtumwa wako na watu wako Israeli watakapoomba ukikabili mahali hapa, naam, usikie toka makaoni pako, toka mbinguni, nawe usikiapo na usamehe. Iwapo kuna mtu atakuja hapa amekosa ama ameenda kinyume na sheria za Mungu kwa njia moja au nyingine, na akiri mbele ya kanisa na mbele ya mchungaji, lolote atakapokuwa amesamehewa hapa na hata mbinguni, hiyo rekodi imefutiliwa mbali.
Amen.
Ikiwa mtu amemkosa mwenzake, akitiwa kiapo apishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu ya nyumbani humu, basi usikie mbinguni ukatende, wahukumu watumwa wako, ukimlipizia mwovu, kumpatilizia njia yake kichwani, ukamfanyia haki mwenye haki, ukimjalia kwa kadri ya haki yake. Watu wakikuja hapa na wafanye maagano, tunafanya mapatano mbele ya mchungaji ndani ya kanisa. Tafadhali sikia, utakufa ama upone kulingana vile utatii maandiko. Hapa sio mahali pa mtu kuja kubeba Biblia na kuapa na kumbe unadanganya. From today, hii ni nyumba ya Mungu.
Amen.
Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusii nyumbani humu, basi usikie huko mbinguni ukaisamehe dhambi yao. Watu wamefanya namna gani? Watu wamepigwa na maadui. Utakapofika hapa na umulilie Mungu, Mungu ndiye anaenda kukupigania kwa hao maadui. Ikiwa mbingu zimefungwa, Biblia inasema utakapokuja hapa na kuomba, Mungu atafungua mbingu. Hiyo ni mstari wa 26. Ikiwa nchi imeingia njaa na tauni, ukikuja hapa kuomba, Bwana atatenda, ataondoa njaa, ataondoa na tauni.
Amen.
Basi usikie huko mbinguni ukaapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama mgeni asiyekuwa mmoja wa watu wa Israeli atakapokuja na kuingia hapa na kuliomba jina la Bwana, Mungu atasikia. Mstari wa 32. Hata mgeni, hata tumjui, atakapoingia hapa naombe na sisi, kuna jambo Baba atakuwa ametenda maishani mwake. Haleluya. Kwa hivyo Bwana aweze kuwabariki. Mstari wa mwisho. Na sasa e Bwana Mungu, macho yako yafumbuke na kusihi, masikio yako yasikilize maombi yaombwayo mahali hapa. Macho ya Bwana ifunguke na masikio yake pia. Sasa iangalie chochote mtu atakuja kuomba from this particular place of worship.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana sema amen. Msalaba kuno, haleluya. Msalaba kuno, msalaba kuno, msalaba kuno, msalaba kuno, msalaba kuno.
Musala kuno. Musala kuno. Baba sanda usale, sanda ya barume, sanda ya baba, sanda usale, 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 sanda usale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, haleluya. Mtu aliye na uzima sema amen. Nataka tusome kitabu cha mwisho, alafu turushe program kwa programu. Alafu tukae chini.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, Twaani Haruni na wanawe pamoja naye na yale mavazi na mafuta ya kutia na ng'ombe mume na sadaka ya dhambi na kondoo waume wawili na kikapu cha mikate isiyotiwa chachu. Kisha ukutanishe mkutano wote pamoja malangoni pa hema ya kukutania. Basi Musa akafanya kama alivyoambiwa na Bwana, na huko mkutano ukakutanishwa mlangoni pa hema ya kukutania. Musa akawaambia mkutano neno aliloagiza Bwana kwamba lifanywe ni hii. Basi Musa akawaleta Haruni na wanawe, akawaosha kwa maji. Kisha akamvika Haruni ile kanzu na kumfunga mshipi na kumvika joho na kumvika naivera na kumfunga huo mshipi wa kazi ya mstadi wa naivera na kumfunga naivera kwa huo mshipi. Kisha akamtia kile kifungo cha kifuani, akatia hizo Urimu na Tumimu katika hicho kifungo cha kifuani. Akamvika na kile kilemba kichwani mwake, na juu ya kilemba upande wa mbele akatia kile kipande cha dhahabu, hiyo taji takatifu, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Kisha Musa akatoa hayo mafuta matakatifu ya kutia katika mafuta maskani na vyombo vilivyomo na kutakasa.
Naomba unisikilize. Naomba urudie hiyo mstari.
Kisha Musa akatua hayo mafuta.
Akatua, akachukua.
Kisha Musa akatua hayo mafuta matakatifu ya kutia, akatia mafuta maskani na vyombo vilivyokuwamo na kuvitakasa. Kisha akanyunyiza hayo mafuta juu ya madhabahu mara saba na kuitia mafuta madhabahuni na vyombo vyake vyote na birika na tako lake ili kuvitakasa.
Haleluya.
Amen.
Sasa makuhani wa Bwana, Mungu awasaidie. Tushikane mikono kwa hii madhabahu. Tie mafuta hapa mahali. Mungu atende kazi yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mwenye nguvu tena mwenye uwezo.
Amen.
Asante, uinuliwe na uabudiwe.
Baba.
Nyumba hii imefanyika nyumba ya ibada.
Ndio Bwana.
Nakushukuru kwa sababu ya makuhani wote wanaoshuhudia leo kwamba mafuta yaliyonyunyizwa mara saba kwa ajili Bwana ya kuweka wakfu nyumba yako na madhabahu.
Yes. Bwana.
Kuanzia hiyo siku Bwana, mahali mafuta iko ni mahali penye roho wako, ni mahali penye utukufu na uwepo wako utakuwa.
Yes.
Asante Bwana unapotenda.
Asante.
Utukufu urudie Bwana.
Ndio Bwana.
Jina la Yesu aliye Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu akafanya nini? Akanyunyiza mafuta mara ngapi?
Saba.
Sitaenda kinyume na maandiko. Nataka nifanye vile maandiko inataka.
Amina.
Parcel.
Nzuri.
Huko nyuma mmeniona?
Yeah.
Okay. Mko wazima?
Amina.
Kwa jina la Baba Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes, Lord. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu Kristo, kazi uliyofanya naiendelesha.
Hallelujah. Yes, Lord.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wetu wa mbinguni, Mungu wa Israeli,
Yes, Lord. Hallelujah.
Ndiyo Bwana.
unaponena ya kwamba wakati hiyo waliponyunyiza mafuta hakuna kitu chochote kiliowacha nje.
Yes, Lord.
Jehova.
Wanaohudumu mahali pale wote kwa jumla waliweza kubarikiwa, na madhabahu hiyo wakati ilibadilishwa kuwa ni kazi na mahali pa Bwana, kwa sababu nyumba ni nyumba tu, isipowekwa wakifu ni nyumba tu, kama kitu chochote.
Yesu. Ndiyo Bwana. Ye Bwana. Jehova. Yes. Yes.
Lakini Bwana weka kitu wakifu, huwa kinabadilisha mahali pale,
Bwana Yesu.
Yes.
unakuwa umekabidhi Mungu kazi, usiwe wewe unaifanya.
Yes. Yes.
Sasa Mungu anachukua ushukani mahali hapa, anachukua ushukani kwa sababu kuna madhabahu iliyotangulia mbele yetu kabla hawajajenga madhabahu haya, kabla hawajajenga kanisa hili, kuna madhabahu ilikuwa imejengwa, madhabahu ya kupishana, madhabahu ya migawanyiko, madhabahu ya upishi, madhabahu ya kusukumana, madhabahu ya uchochezi, madhabahu ya chuki, hata madhabahu ya uchawi, watu waliokuwa wa dini, watu waliokuwa Mafarisayo, watu waliokuwa waandishi, haya mafuta leo itabadilisha katika
Chukua. Chukua Yesu. Yes. Angusha haya madhabahu. Mwayo ya madhabahu. Toa yote. Toa yote. Yes. Angusha yote. Yes. Madhabahu. Jina la Yesu Kristo.
kazi ambayo tumekuja commission mahali hapa.
Yes.
Hiyo ni kazi yako mwenyewe, umenena na Musa Mtakatifu, ambapo kila chombo
Nena.
Oh,
kiliomo ndani ya nyumba hii kinakuwa kitakatifu.
Yes. Takasa Yesu.
Kila miguu inayokanyaga sehemu hii inabadilisha Bwana, kuendelea kutakasika katika
Yes. Yes. Badilisha. Yes. Jina la Yesu.
mgonjwa anapoingia hapa, mwenye shida na matatizo anapoingia sehemu hii, mambo yake inabadilishwa na anaendelea kupona kwa sababu umebadilisha maeneo haya, imekuwa katika mikono ya Bwana.
Yes. Bwana. Yes. Afunguliwe kwa jina la Yesu. Awekwe huru. Pona kwa damu ya Yesu. Baba. Badilisha Baba. Yes.
Asante Mungu wetu kwa sababu ya wema wako na mamlaka yako.
Asante. Yes. Yes.
Mafuta haya mtakatifu inabadilisha sehemu hii, imeiweka wakfu kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Bwana.
Yes. Yes. Badilisha.
Baba.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kila mtu aseme amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ama kipengele cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tupige nyababa. Halo?
Amen.
Tupige nini?
Na Baba.
Yes. Ile mapepo ilikuwa inakaa hapa kwa mafuta ile kwa miguu za watakatifu hapa. Iende kabisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara ya kwanza sema haleluya. Nitahesabu mara saba. Na mara ya saba na ya mwisho. Halo?
Halo.
Shangilie Mungu wetu mwenye ametufikisha leo.
Amen.
Haijakuwa rahisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Na unasema haleluya.
Haleluya.
Mara ya pili,
Haleluya.
mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Glory to Jesus.
Amen.
Omsalaba kwa Yesu kuna iwe. Msalaba kwa Yesu kuna iwe. Msalaba kwa Yesu kuna iwe. Msalaba kwa Yesu kuna Haleluya.
Amen. Amen. Wewe nawe karibu. Tumeketi. Karibu karibu.
Wapendwa, ketini.